Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na klabu hiyo kuweza kutangaza ujio wa jezi mpya, ambapo ikumbukwe tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kushiriki michuano mikubwa katika msimu mpya 2023 2024, tukianzia michuano ya ndani yani Tanzania, watakwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara, michuano ya Azam Sports Federation Cup. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga watakwenda kutumia jezi mpya, na hali kadhalika Yanga Sports Club watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga Sports Club watahitaji kutumia jezi mpya, jezi ambapo kwa upande mwingine kwa sasa mdhabuni ambaye alitengeneza jezi za Yanga katika msimu wa mwaka 2022 2023 basi ndiye aliyepewa dhamana ya kwenda kutengeneza jezi kwa ajili ya msimu wa mwaka 2023 2024. Hapa tukienda kumwongelea Sheria Ngowi, ambapo ikumbukwe Sheria Ngowi ni miongoni mwa wadhabuni ambao wana design jezi za klabu ya soka Yanga Sports Club na amekuwa mbunifu katika kudesign jezi zake. Kwa hiyo Yanga Sports Club mapema ndani ya wiki wameweza kutangaza kwamba watakwenda kuzitambulisha jezi zao mpya, jezi ambapo kwa upande mwingine zitatumiwa kwa ajili ya kuitangaza Yanga kimataifa, bila kusahau kwa upande mwingine jezi hizi wachezaji wapya wanaosajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga mapema wataanza kutambulishwa wakiwa na jezi mpya. Tunaona kwa sasa timu hizi kwa upande mwingine zinafanya kila kitu mapema ili kuweza kupisha vikosi hivi kuelekea pre-season, basi wawe tayari wameshakamilisha kila kitu. Kwa hiyo Yanga Sports Club, kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya vyombo vya habari ndani ya Yanga, ni kwamba jezi zitakuwa ni jezi tatu, yani Yanga watakuwa na jezi yao ya kwanza ya kijani kama ilivyo ada, huku Yanga Sports Club wakiwa na jezi nyingine ambayo itakuwa na rangi ya njano na watakuwa na jezi nyingine yenye rangi nyeusi kama walivyotengeneza msimu uliopita. Lakini jezi hizi zitakuwa katika ubunifu wa hali ya juu kutoka kwa Sheria Ngowi, na tayari Yanga Sports Club wameweza kutangaza rasmi bei ya jezi hizi, ambapo kwa upande mwingine bei ya jezi moja itakuwa ni hela za Kitanzania 32,000, ambapo mara baada ya jezi hizi kutangazwa basi zitakwenda kupatikana katika maduka yote yale ambayo yanauza jezi za Yanga Sports Club. Na nakwambia mzigo umefika tayari nchini Tanzania na jezi zipo za kutosha. Kwa hiyo kwa upande mwingine ukiwa ni mdau wa Yanga Sports Club, hakika katika kilele kile cha Yanga Day basi utahitajika kuvaa jezi mpya kwa ajili ya kuonyesha kwamba wewe ni mwana Yanga na unakwenda na wakati. Za ndani kabisa jezi hizi huenda zikawa ni jezi bora kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu unavyoambiwa mbunifu Sheria Ngowi ameweza kutumia ubunifu wa hali ya juu katika kuzidesign jezi hizi ambazo zitakwenda kutumiwa msimu huu. Na za ndani kabisa ni kwamba tayari wachezaji wameshapiga picha na kinachosubiriwa kwa sasa ni tarehe maalum kwa ajili ya kuweza kuzizindua jezi hizi mpya za klabu ya soka ya Yanga. E bwana, kama ni mshabiki wa Yanga, taarifa za Yanga kutaka kuzindua jezi mpya wewe umezipokea vipi? Na kama unaipenda Yanga Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.